Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, ambaye pia ndiye imamu mkuu wa msikiti wetu huu wa Masjid Mufti Simba, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Shinyanga na mwenyekiti wa kamati yetu ile ya maridhiano na amani mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa makamu imam au naibul imam Sheikh Zaidi Tambwe Chichi ambaye ni almaarufu Sky Master, Mheshimiwa katibu wa msikiti wetu, wajumbe ambao mmehudhuria nasi, kina mama zetu ambao ndio wenye mradi huu, nitambue kuwepo kwa mwenyekiti, makamu wake, katibu, katibu msaidizi na mweka hazina na wajumbe, lakini wale niliofuatana nanyi kwa ujumla wenu, wakiwa mama yangu Bititi binti Musa, lakini Bi Halima binti Marzuku, ambao hawa wawili wamekuja kwa niaba ya uongozi ule wa juu, na mama zetu kina Mama Zai, Mama Tiba na wengine. Kwa ujumla wenu nirudie tena kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hakika nyoyo zetu sisi zimejaa furaha, kwanza kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata, na hapa tumshukuru sana Sheikh Zaid Tambwe Chichi ambaye yeye yule msaidizi wangu Al-Ustadh Bakarani amewasiliana naye na wakapanga jambo hili, na tunaomba radhi, tulipanga jana Jumamosi, lakini ukatokea msiba ikatufanya twende huko wanaita Bunda, sehemu inaitwa Nyamuswa. Lakini taarifa zilipofika kwa kiongozi wetu mkuu Sheikh Balilusa, alizipokea kwa bashashi na furaha kubwa. Tunamshukuru sana. Na sisi kama kawaida hatuingii kwenye mkoa, ila tumetoa taarifa katika mkoa, tumetoa taarifa kwa shekhe wetu wa mkoa, Mungu ambarikie, na katibu wake Sheikh Ismail Habib Makusanya na katibu wake, na wakatujulisha kwamba wao leo wana jambo la kwenda vijijini, kwa wametambua na wametoa ruhusa tuendelee na ratiba. Basi Mwenyezi Mungu na wao awabarikie. Kwa hiyo tuko hapa Shinyanga ndani ya Masjid Mufti Issa Shaabani Simba kuja kutimiza ahadi. Sasa tumeambiwa inna ahada kana mas'ula, kwamba ahadi siku ya Kiyama zitakuwa ni zenye kuulizwa. Kwa hiyo na sisi tuliahidi. Kwanza pia niwashukuru kina mama kwa ile mahaba yao kunitaka nije kwenye ile shughuli, na niwaombe radhi sikuja kwa dharura, lakini shekhe wangu Shekhe Balusa huyu bwana, mbali ya kuwa shekhe wangu, lakini kinasaba ni baba yangu. Kwa hiyo alitumia karata zote zile na amri zile, baba na kutaka, kina mama wamekutaka. Kwa hiyo mimi nikasema nitakuja, lakini ikatokea dharura. Kwa hiyo katika hili nikaona nisimchoshe mzee tena. Tumeshapata hii kitu alafu tumwambie ndio aje afate, itakuwa kama taklifu. Lakini kama mnavyojua sisi mashekhe ni wadarueshi, wakati mwingine hatuna jambo. Kwa hiyo mimi niliwaambia watu wangu kupitia BAKWATA JUWAKITA na kupitia taasisi yetu ya JUKUSUTA, nikawaambia jamani, mimi nimeitwa sehemu nikawe mgeni rasmi huko na nichangie maendeleo. Wakasema sasa tunafanyaje? Sasa kule kuna mradi wa viti, mradi wa matenti na vifaa vya kupikia. Wakasema kwa kweli tutakusaidia. Kwa labda niseme wazi, sadaka hii mimi nimesaidiwa na JUWAKITA Mwanza, mama yangu Mama Senza na Mama Titi binti Musa, kina Bi Fatma Rusendera na kina mama wa msikiti mkuu wa BAKWATA wako hapa, ndio walionisaidia, lakini na jumuiya ya kuendeleza Qur'an na Sunna. Ndio maana jambo hili likatokea pale kwenye maulidi ya JUKUSUTA kwa Ukhti Dezi binti Suleiman na wenzie kina Bi Fatma Marzuku, ndio wakamtuma Bi Halima aje wawakilishe. Kwa hiyo hii ni michango yao wameitoa kuwasapoti kina mama wenzao. Sisi wanaume huku hatujaweka hata ndururu, maana tusije tukaanza kujitapa hapa. Lakini sisi ni kama watumwa. Mimi nilichofanya ni kuomba, jamani, nimeitwa huko, wakasema tutakusaidia.
Na hata leo kuja kwetu leo tumeona tuje nao kwa sababu wamevutiwa na mpango mkakati ndani ya jumuiya ya kina mama wa msikiti, imewavutia sana, na wamekuja pia kama kusoma. Na nyewe mnajua sisi ni wanafunzi wa hapa, tulilaumiwa sana, shehe wa mkoa unapeleka mkoa mzima kwenda kujifunza kwenye kata kata. Mimi nikawaambia jamani, Mtume amesema itafute elimu hata kwa mtumwa wa Kihabeshi. Yani elimu hauchagui pa kuipatia, elimu unaitafuta mahala popote. Sasa hawa ni kata kweli, lakini wanayofanya katika nchi hayafanyiki. Msikiti wa Mufti Simba umeanzisha mradi wa kuchanga fedha kila wiki, leo inaenda zaidi ya miaka 5 nadhani, miaka 8, hawajagombana, hawajaparurana na jambo linaendelea. Msikiti wa Mufti Simba ndio umekuwa msikiti wa kwanza kwenye kanda yetu sisi kuwa na madarasa, kuwa na hospitali, kuwa na gari. Kwa hiyo ni msikiti ambao ni wa aina yake. Yaani tukiondoa ile wanasema jicho la hasadi, jicho la aini. Ukitaka kusema ukweli na uwe mnyoofu, lazima utambue kazi nzuri inayofanywa na Mufti Masjidi Mufti Simba. Kwa sisi BAKWATA mkoa tukaja tukajifunza. Kwa hiyo hata maendeleo yanayoendelea Mwanza, nyie tambueni mna mchango na kwa Mwenyezi Mungu mnapata thawabu. Lakini hamkuishia tu kutufundisha akafanyeni hivi kafanyeni hivi. Nakumbuka tulipopita hapa, nimeshahangaika mikoa yote. Sheikh Zaidi na Sheikh Balu akanambia, kiasi ulichopata kwenye mzunguko wako sisi akitufurahisha, tutakuitia kina mama. Na mimi Maalim Zaidi anazo zile CD. Kwa sababu mtunzaji sana huyu bwana. Kwa hiyo kina mama wa Mufti Simba walijikusanya na mimi na Shinyanga kwa ujumla, wakatuchangia pesa hapa kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Sasa lile kwetu lilikuwa kama lile ni deni, na wanasema wema ukikutangulia wewe utakuwa mtumwa. Kwa hata ufanye lolote huwezi kufikia ule wema. Kwa hata hawa kina mama zangu wa BAKWATA Mwanza na Jikusuta wakitoa sadaka hii, mimi nawaomba waendelee. Wakipata fursa kuongeza kitu kimoja viwili waendelee, kwa sababu sisi wema ulishatutangulia. Kina mama hawa waliacha mambo yao siku ile, nikaja nikakaa hapa, baba yangu huyu, kaka yangu Sheikh Zaid wakanambia sema hapa sasa. Nikasema, baada ya kusema wakachanga. Kwa kweli ile jambo Sheikh Bali bado limo katika nafsi zetu. Yaani hatujui tuwashukuru kwa namna gani. Kwa tunaamini zile harakati zinazoendelea Mwanza zina mchango wenu, na hapa niseme na iwe narudia neno hili kwa umma wa Waislamu, lakini kwa viongozi wenzangu wa baraza katika maeneo mbalimbali, umoja ndio unaweza kutufikisha kwenye maendeleo. Kumbe tunaweza, mfano mradi leo wa kina mama wa Shinyanga unachangiwa na kina mama wa Mwanza, unaweza ukachangiwa na kina mama wa Simiyu, unaweza ukachangiwa na kina mama wa Mara, unaweza ukachangia kidogo kidogo tu na kina mama wa Kagera. Yani hii nasema tu mfano kwa lugha nyepesi, kama unahitaji viti 300 kwa mikoa yetu 6, utaona ni viti, yani muda gani tumemaliza. Lakini wakati huo zamu ikishatoka Shinyanga, inaweza ukaangaliwa mradi wa Mwanza ni upi, mradi wa Simiyu ni upi, mradi wa mkafanya. Mtume hawezi kusema uongo. Bwana Mtume amesema la yajtamiu ummati ala dhalal, kwamba ummati Muhammad hawawezi kukusanyika afu kusiwe na faida. Mimi ndo natafsiri hivyo, ummati Muhammad hawawezi kukusanyika halafu kusiwe na faida. Na Mtume akasema aljamaatu rahma, kule kukusanyika ndani mwe kuna rehma. Ndio maana hata serikalini ukienda kuomba mkopo unaulizwa mko pamoja, mna kikundi? Hatuna, katengenezeni kikundi. Sasa huu umoja wa ndani ya BAKWATA unatusaidiaje? Alisema ya Sheikh Hamisi Mataka, anasema utulivu uliomo ndani ya BAKWATA, umoja uliomo ndani ya BAKWATA, safu nzuri ya kiBAKWATA inatusaidiaje kutoka kwenye matatizo kwenda kwenye maendeleo? Kwa mimi niseme tu kwa ufupi, kwa sababu tuna dhurufu nyingi. Leo ilikuwa ni siku ya kusema sana, kulielezea hili jambo la ushirikiano na mahusiano kwa ufasaha sana, lakini nitosheke kusema hayo kwamba tunaweza kuendelea kusaidiana kwenye mengi zaidi. Mfano leo tunaangalia kwenye mtandao, tumeona hapa kuna ujenzi, yani ukamilishaji wa jengo na wana kazi ile wanataka kufanya ya brandering. Mimi naangalia, nafuatilia sana. Sheikh akauliza tuanze brandering, tuanze nini au floor. Sasa pale watu wakasema brandering, na zinachangwa zaidi karibu laki ngapi zile?
Na saba tuna laki mbili na kumi na moja.
Basi na sisi kama BAKWATA mkoa wa Mwanza tutachangia 100,000 katika kazi hiyo, na niseme wazi kwamba tunaweza kuondoka kwenye shida kwa ile network ya BAKWATA, nguvu ya BAKWATA, umoja wa BAKWATA.
Takbir, takbir.
Ikiwa tutapata wahisani, Mwenyezi Mungu awabarikie wahisani wetu, lakini watukute na sisi tumeanza. Kwa baada ya kusema haya, Sheikh Balilusa narudia tena ukushukuru, Sheikh Zaidi narudia tena ukushukuru, lakini kina mama nawashukuru sana, nyie ni walezi, mlitulea, mlitukubali, mlituamini, hatuna chochote. Tumepita hapa tunasema tunataka kujenga hospitali, nyie mkasema tutawachangia, mkatuchangia. Leo hospitali imesimama, Ilemela imesimama, ukenda Nyamagana nguzo zinawekwa, ukenda Misungwi tumeanza kumaliza msingi, ukenda Ukerewe kiwanja kiko tayari, ukenda Magu kiwanja kiko tayari, ukenda Kwimba. Haya ni mambo ambayo nyie kina mama wa Mufti Simba mmeyaasisi, na sisi tunaahidi kwenye kila ambacho mtachokuwa mnafanya msiache kutujulisha, ili na sisi kwa kadiri ya uwezo wetu tutaona na sisi tuchangie nini. Lakini tumefungua milango, na nyie mkisikia chochote kinafanyika Mwanza msiache kutuunga mkono, kwa sababu aljamaatu rahma walfirqatu adhab, wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.